Runinga za Tanzania zilihamia katika mfumo wa kurusha matangazo yake kidigitali tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2013. Lengo la kufanya hivi ilikuwa ni kuendana na kasi ya ukuaji wa teknolojia ya mawasiliano duniani kote. Mfumo huu una faida zake na hasara zake. Ila miongoni mwa faida za kutumia teknolojia ya digitali ni kuongezeka kwa ubora wa matangazo ya televisheni, ongezeko la chaneli za television linalotokana na matumizi bora ya masafa, kuwepo kwa masafa ya ziada yatakayopatikana baada ya kuzimwa kwa mitambo ya analojia inayotumia masafa mengi, kuongezeka kwa watoa huduma wa mawasiliano ya simu, matangazo ya television kupatikana katika vifaa vingi zaidi vya mawasiliano kama vile simu za mikononi na kompyuta kupitia mtandao wa internet. Baadhi ya changamoto za digitali Tanzania ni wananchi kutomudu gharama za uendeshaji, ikimaanisha kununua ving'amuzi ambavyo vinatakiwa pia kulipiwa kila mwezi ili kupata channel wanazozihitaji. Wadau mbalimbali walikosoa mfumo huu, ikiwemo Chama cha Wamiliki wa Vyombo vya Habari Tanzania, yaani MOAT, na kutaka serikali irudishe mfumo wa analojia ili wananchi wapate haki yao ya kupata habari kama inavyoelezwa katika katiba ibara ya 18, huku wakiwa wanajipanga zaidi kuingia digitali. Halikadhalika, katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mmoja wa wajumbe Bwana Kombo Hamis Kombo alitoa mchango wake juu ya suala hili na kusema kuwa utumiaji wa ving'amuzi toka mfumo wa analojia na kuingia katika mfumo wa digitali umekuwa kikwazo kwa Watanzania walio wengi kutokana na uwezo wao, hivyo ni vyema serikali ikalianzisha jambo hili kwa kutumia busara ili ufanisi uweze kupatikana. Toka mwaka 2013 hadi sasa, swali la kujiuliza ni kuwa tuliyotarajia tumeweza kuyafikia ama kuyapata?